Media. Mimi ni Saidi bin Saidi, niko na Pancras Samson hapa bwana, tukizungumzia swala zima la Ali Kamwe ambapo jana aliposti kuwa anaaga na kung'atuka katika nafasi ya usemaji katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini hii leo bwana ametangazwa tena kurejea kwenye nafasi hiyo. Hii ingia toka ina maana gani? Niko na Pancras Samson hapa tukizungumzia swala hilo la Ali Kamwe ambapo jana alitangaza kung'atuka, lakini hii leo imechukua sura mpya baada ya kutangaza tena kurejea kwenye nafasi hiyo. Nini kimetokea? Pancras, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Kama kawa.
Ah, kama kawa.
Ali Kamwe bwana jana alitweet katika mtandao wake wa Instagram kuwa ameng'atuka kwenye nafasi hiyo baada ya kuhudumu takriban miaka 2, ameng'atuka kwenye nafasi hiyo na hii leo, lakini asubuhi ametangaza tena kurejea kwenye nafasi hiyo. Kwako wewe hii habari umeipokeaje? Yani kwako wewe, kwa sababu ni kama siasa fulani hivi za mpira.
Mi binafsi hichi kitu nilikitarajia kwa sababu Yanga bwana hawanaga jambo dogo, waga hawapendi mitandao ikipoa. Kwa lazima waje na kitu kipya ili kutake tension ya mashabiki zao ili waendelee kuifuatilia Yanga up pamoja na klabu yao kabisa.
Yes, inaonekana kama ni wenyewe nakwambia ni kama siasa za mpira wame take attention kwamba Yanga wawe na kitu cha kufuatilia siku ya leo, sio? Na kurudi kwake, kwa sababu ilionekana kama Ali Kamwe anasema maslahi binafsi walishindwa kufikiana. Sasa anasema maslahi ni kama ameongezeka hivi na ndio maana akakubali kubaki Yanga. Hii kwako unalionaje kwa kijana kama huyu ambaye amehudumu pale Yanga miaka 2, aliona kama maslahi yake hayako sawa, ameongezewa na sasa amebaki kwenye klabu ya Yanga? Kwa hiyo hii imekaje kurejea baada ya kupandishiwa maslahi yake ambayo anaona yeye kwake ingekuwa kama yako sawa kuendelea kubaki Yanga?
Mi binafsi ninachotaka kusema kwamba kama ni kweli maslahi yake ilikuwa ni chache, alafu saizi ametaka maslahi iongezwe kulingana na kazi ambayo anafanya, na kweli kijana anachapa kazi, kila mtu anaona kwa sababu anachokifanya ni kiko wazi. Mi naona ni kitu kizuri kwa sababu hii ni soka ambaye yeye ni msemaji, lakini ana familia pia, anaendesha familia yake kulingana na kazi ambayo anafanya kwa sababu alisoma masuala kama hayo ni sahihi sana kwa hicho kitu ambacho amekiona.
Yes.
Yes.
Yes, bwana huyo ni Pancras Samson akizungumza swala la Ali Kamwe. Binafsi mwenyewe pia naona ni jambo sahihi Ali Kamwe ambaye amelifanya, kwa sababu siku zote unapofanya kazi, unapoona unafanya kazi bora, maana yake pia unaangalia pia na maslahi ambayo unayapata ambapo unapofanyia kazi. Ukiangalia Ali Kamwe amesimamia kile ambacho anakiamini kuwa pengine labda maslahi yalikuwa chini, akihitaji maslahi yake yaongezewe kwenye ufanyakazi wake, kwa sababu ukiangalia amefanya kazi nzuri sana kuibrand Yanga, lakini vile vile kufanya usemaji ambao for sure kila mtu alimfurahikia. Baada ya kutangaza kuondoka kwake, watu wengi walizungumza mengi kuwa Ali Kamwe anaondoka, lakini ukiangalia wanatamani kuendelea kubaki naye kwenye kikosi cha Yanga, na ni kweli baada ya Ghalib Saidi kukaa naye chini na kuona maslahi ya kuongezewa, basi Ali Kamwe amerejea, na pengine sasa tukaja kushuhudia Ali Kamwe akaendelea kubaki kwenye hiyo nafasi, japo kuna msemaji ambaye mwingine amerejea tayari baada ya kufungiwa kumemalizika, sasa amerejea. Pengine labda watu walitegemea baada ya Ali Kamwe kujiuzuru, pengine labda kuna mtu mwingine atakuja ku take over kwenye nafasi yake, lakini kwa bahati nzuri kwake Ali Kamwe amerejeshwa tena na amekuwa msemaji wa Dar es Salaam Africans tena baada ya mkataba wake kuongezewa vile vitu ambavyo anavihitaji. Ni Litanda Media, mimi ni Said bin Said, nilikuwa na Pancras Samson, lakini vile vile nyuma ya kamera bwana yuko Santu Cosmas, alikuwa anatuwezesha vizuri sana kuonekana kwenye Litanda Media. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.